Bwana Upete, mambo vipi?
Alhamdulillah, shwari.
Shwari.
Alhamdulillah.
Karibu Mwanza.
Wewe ndo nikukaribisha. Mimi huko nyumbani.
Mimi nimefika kabla yako.
Mimi huko nyumbani.
Mitaa yako ya kujidai.
Miaka 3 hapa.
Sauti.
Yes.
Sasa bwana, kitu gani ambacho umeona kimebadilika tangu ulipokuwa unaishi hapa Sauti, lakini na sasa umekuja hivi, kitu gani ambacho umeona cha tofauti kidogo?
Vimebadilika vitu vingi, ngali sio vingi kivile. Umeona uwanja wenyewe umekuwa na mpaka. Sisi tulikuwa tunacheza tu mpaka utoke kule. Usipovuka kwenye ule mtaro kule hujatoka. Sisi tulikuwa tunapiga tu. Hicho.
Kama soka la watoto lile.
Yes, lakini ni tofauti na sasa hivi. Nafikiri pia hata ukiangalia kuna improvement nyingi ambazo zinaonekana na kuna mabora mengi ambayo yanaonekana. Umeona kule kuna majengo mapya kule library, ukienda upande wa pili kule, lakini pia hata hivi nimeona wameongeza mpaka miundombinu mipya, maliwato na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeviona very positive. Nimeona kuna ongezeko la vimbweta, sehemu za kusomea na vitu vingine vyote hivyo. Kwa hiyo definitely ni sehemu nzuri ambazo zimefanyiwa improvement kubwa.
Na kwa upande wa wanafunzi, maua maua unayaona
Haya yaliyomo yamo.
yaliyomo yao.
Wallahi yaliyomo yamo.
Bwana, huyo ni Upete na hii ni Rock City Mwanza. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezo kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Young Africans ambao utapigwa hapa siku ya Jumapili. Bwana Upete, tuangazie mpira wa miguu kwa maana ya michezo. Tumeona taarifa ile ya klabu ya soka Young Africans kufungiwa kusajili kutokana na kukiuka baadhi ya vipengele vya FIFA. Kwa upande wako ile taarifa umeipokeaje na unadhani inaleta taswira gani kuelekea mchezo huu?
Siamini kama inaweza kuwa na athari kwa sababu si barua ya kwanza kwa Young Africans na wala sitarajii kama itakuwa ya mwisho. Kwenye maisha ya mpira wa miguu kuna timu ambazo ni mabingwa wa hizo kesi. Nafikiri Wydad Casablanca, Raja Casablanca ni mabingwa wa hizo mission. Yaani kesi mpaka ikifika kasi wala hawashtuki tena. Wameshazoeleka sana huko. Lakini pia kuna timu kama nafikiri Haras El Hadud zimekuwa maarufu sana kwa hizo kesi. Haras El Hadud ya Misri kabla ya kuja kuna nini? Kulikuwa na timu ya Mobe Jaya, kulikuwa na timu ya Jaya Saura, lakini yes Algeria, lakini pia kuna timu kama Entente Setif pia ya Algeria, kuna timu kama Al Ahly Benghazi ya Libya zimekuwa maarufu sana kwenye hizo kesi. Hapa nchini Tabora United wanaweza kuwa wamepata barua nyingi kuliko idadi ya wachezaji waliowasajili. Wana barua nyingi za kila siku, lakini bado mambo yanaenda. Nafikiri ni swala la kuweza kukidhi tu, kwa sababu FIFA wanakupadirisha la wewe kufanya kile kitu wanachokitaka. Baada ya pale usipotimiza wanakupiga ban, ukishamaliza adhabu yako una nani. Yanga walifungiwa kwa kutomlipa Mwalimu Luke Emel, lakini baadaye wakaondolewa hiyo zuio. Kwa hiyo siamini kama inaweza kuwa ni big story kama ambavyo ilikuwa inazungumzwa, ila naamini ni swala la kawaida sana kwenye vitu vya namna hiyo.
Sawa, wanasema huo ndio ukubwa na ukubwa ni majukumu na kila taasisi inadaiwa. Wanasema pia madeni ndio akili. Bwana, tuangazie mchezo huu. Singida Fountain Gate dhidi ya Young Africans hapa Kirumba jijini Mwanza. Kwa upande wako unautazama utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ukiachana na maajabu ya mpira ambao wakati mwingine mpira huwa una disrespect, unakosea adabu, tuna sababu nyingi za kuona Young Africans wakishinda kuliko Singida. Yaani hii haihitaji uwe na degree ama uwe na akili kubwa, hata D2 hazihitaji.
D2.
Yaani uwe unafuatilia tu mpira hivi. Kwa sababu Singida huyu, ndio maana nasema maajabu ya mpira. Naheshimu sana mpira wa miguu. Anaweza kaamka na Yanga, lakini by performance wise kile tunachokiona na huyu ambaye amekuwa akiteseka na Yanga akiwa timamu, akiwa ametimia, uwanja wa CCM Kirumba, sehemu ambayo Young Africans huwa anajiamini kuliko sehemu yoyote, nafikiri ni sehemu ambayo inaweza ikawa inamfikirisha sana yeye kwenye eneo la kuweza kupata matokeo. To me, honestly speaking, nafikiri Young Africans ana advantage zaidi kuelekea kwenye mchezo huu kwa sababu performance yake kwenye michezo iliyopita, winning mentality ambayo wachezaji wako nayo, lakini pia ubora wa mbinu pamoja na benchi la ufundi na uwezo wa kuapproximate kadiri mchezo unavyohitaji na mahitaji yake na kuweza kutimizia vigezo vyake, nafikiri vinampa credit zaidi Young Africans.
Bwana Upete, jana tulizungumza na Masanza akasema kwamba hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Yanga kwa muda huu ama kwa kipindi hichi hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Yanga. Unadhani kauli kama hii inatoa taswira gani kuelekea mchezo husika?
Alhamdulillah, kaisema Masanza, ngaisema mimi ngaonekana na shari. Yanga wapo kwenye mood, Singida wapo kwenye wakati mgumu.
Msemaji
Kitu pekee kinachoweza kufanya Singida wakawa salama ni kukamia tu mechi.
kukamia.
Absolute. Lakini ukizungumza by performance wise, standard wise, Hakuna nafasi ya wao kuinyima ushindi Yanga. Wanaweza kaisumbua mchezoni, lakini kwa performance, nazungumzia kwa performance. Tuachane na yale mambo ya kusema mpira huo unadunda, sababu hata kudunda udundi kwenye tope pia, sivyo?
Au kwenye maji
Kuna sehemu ukifika unalia tu twapa, unatuama pale pale.
unatulia.
So naamini mpira unadunda na naheshimu hiyo kauli, lakini wao wenyewe kusema hivyo ni ishara ya kwamba wanajua kinachoenda kutokea. Nafikiri mradi wao wa kwanza itakuwa kwanza tusifungwe magoli mengi. Hiyo ndio itakuwa project ya kwanza. Baada ya hapo twende tukatafute kama tutapata goli, it's okay. Tukikosa tuzuie. Nafikiri ndio itakuwa mradi wao. So definitely namuelewa anapozungumza hivyo. Ni Africans wapo kwenye track nzuri sana ya trend ya matokeo kuliko wao Singida. Yeah.
Sawa, pamoja na hivyo tunaona nyota kadhaa wa klabu ya Yanga ambao walikosekana kwenye michezo kadhaa iliyopita ikiwemo Khalid Aucho, lakini pia Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi. Kwa upande huo unaona Mwalimu Gamondi anaenda kunufaika vipi hasa kuelekea katika mechi zijazo?
Kurejea kwake ama kurejea kwao, tafsiri yake ni kwamba Young Africans wanarudi kwenye ile default setting. Yanga walikuwa wanamkosa pia Max Nzengeli, licha ya kwamba alikuwa anacheza, lakini kuna vitu walikuwa wanavikosa.
Walikosa kiwango chake.
Max anaonekana kurudi, Mwamnyeto anaonekana kurudi, Aziz Ki ndo huyo. Tafsiri yake wanaofuata mbele yao wana kazi ya ziada ya kuweza kuifanya ili kumatch ule ubora. Ndio ukweli mchungu ambao watu wengi pengine wasingetaka kuusikia, lakini who cares?
Kusikia.
Ni swala la wewe kuwa na plani nzuri dhidi yao ili uweze kupata matokeo ya msingi. Otherwise tunaweza tukarudi kule kule kwenye kauli za mwanzo wa msimu. Na vizuri tulikuwa tunazungumza mimi na wewe, wakaniambia inasemekana wanapiga vibonde, nikakwambia tutaona.
Walisema vibonde.
Nikakwambia standard ya timu gani tunaipimia, kwa sababu kama KMC standard ya timu nyingi, JKT standard ya timu nyingi.
Simba pia.
Alivyokuja mkubwa naye akafungwa ndo kabisa. Nafikiri ndo pale waliposet kwamba wapo kwenye performance nzuri.
Yanga.
Let us respect their performance, lakini bado kuna nafasi ya kuweza kutazama kile kinachoenda kutokezea.
Mwanza ni kama second home kwa Young Africans. Neno lako sasa kwa mashabiki wa soka hapa mkoani Mwanza, lakini pia mashabiki ambao wanatarajia kutazama mchezo huu.
Wasiende na matokeo makubwa kwamba Singida anaweza wakamtegemea. Wasimwamini kiwango hicho.
Sawa sawa, kuwazuia Yanga.
Yes, waende wakaenjoy mpira. Wakienjoy mpira itawasaidia, watakuwa na wakati rahisi.
Na wasiende na matokeo uwanjani pia.
Wataumbuka babu.
Kama kawaida yako.
Hoi. Watu wasiende na matokeo. Nafikiri wa Yanga wanaweza kwenda nayo, lakini sio Singida. Yaani kama unaamini Singida anaenda kumsumbua Young Africans, it's fine, ni wewe.
Sio Singida. Sawa sawa.
Lakini Singida wenyewe nafikiri wamesha kuambia kwamba hawapendi kukutana na Yanga kwa kipindi hiki. Maana yake wanajijua mood yao ipo down kuelekea kwenye mechi hii, na inawezekana preparations walizozifanya hazijameet hizo standards za kuweza compete na Young Africans. Timu iliyotoka kufungwa 3-0 na Tabora nyumbani yaende kamzuie Yanga, sijui maajabu ya mpira zaidi, lakini by performance wise wapo chini mno. Yeah.
Bwana Upete, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie kila laheri. Labda mashabiki zako unawaahidi nini? Kwa sababu hapa mkoani Mwanza, hapa especially hapa chuo cha St. Augustine tumeona watu wengi wamekuja, mashabiki zako unawaahidi nini?
Waendelee kufuatilia tu, wataenjoy hicho tu, wataenjoy.
Hicho utaenjoy.
Yani sio tu kuenjoy, wataenjoy sana sana, sababu kila siku tunafanya kazi kwa ajili ya kuimprove na unashindana na wewe mwenyewe. Yani mimi nashindana na Upete wa jana, wa juzi, wa jana, wa juzi, wa jana, wa juzi. So definitely kila siku tunajaribu kuadd kitu kipya na tunajaribu kuongeza kinachowezekana. Mwisho wa siku yanayosalia ni ya Mwenyezi Mungu. Upande wangu mimi kama mwanadamu natimiza kwa 100%, alafu mengine namwachia Mwenyezi Mungu. Insha Allah wataenjoy sana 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 sana.
Bwana, shukrani sana.
Insha Allah.